Nimezoea kuona jeneza mle ndani akiwemo maiti au marehemu. Sasa kitendo cha Tundaman kuchukua jeneza halafu yeye kujiweka mle ndani, halafu akafanya kama surprise. Ya, unajua kweli yeye kama yeye hakukusudia kwamba ni kitu kibaya katika jamii, lakini unajua unaweza ukafanya kitu halafu baadaye ikaleta picha ambayo sio nzuri.
Kwa hiyo issue ilikuwa ni mtazamo wa watu waliotazama.
Yes, issue ni mtazamo wa watu waliotazama kile kitu. Ya, yeye kama Tundaman yawezekana, mimi sijui, yawezekana yeye alikusudia au aliamini kwamba akifanya vile atawapa watu attention. Yes, lakini sasa kumbe mwisho wa siku
Bwana Hasbillion, ni picha ambayo unaitazama pembeni ni picha ya Tundaman, namna ambavyo aliingia siku ya mechi. Nadhani tulitazama Simba Day, watu wamelalamika sana, lakini pia tumeona ye mwenyewe ameomba msamaha. Mimi binafsi nimelazimika kumtafuta mtumishi wa Mungu ambaye yeye ni miongoni mwa watu pia ambao waliniambia Hasbillion, hili jambo halijakaa sawa. Sikupata nafasi ya kuongea naye, nimepata nafasi ya kuongea naye sasa hivi, atueleze kwa nini yeye aliona liko vile. By the way, mtumishi, habari?
ya salama kabisa.
Mambo yanaenda?
Namshukuru Mungu.
Nachokipenda kwako haunibani sana. Unajua sisi vijana mambo ya Bwana Yesu asifiwe, of course ni salamu nzuri, lakini tunakuwa na mambo mengi mno.
Ni kweli kabisa. Unajua saa zingine ya mtu anavyokusalimia inabidi pia uwe simple tu, uwe simple. Uwe simple.
Okay, sawa. Issue ya Tundaman uliniambia mwanzoni kabisa, Hasbillion, hili jambo halijakaa sawa. Nini ulikiona na nini ulikiwaza?
Kwanza kabisa kitendo cha Tundaman kuingia uwanjani katika kipindi kile cha Simba Day, mimi kama mtumishi wa Mungu nimetafakari mambo mengi sana ya katika mfumo mzima wa swala la kiroho au katika jamii, mila na desturi, kuingia uwanjani halafu mhusika mkuu mshereheshaji yuko ndani ya jeneza, manake watu wengi wameshangaa sana. Ya, hata mimi mtumishi wa Mungu nimeshangaa sana.
Ni ambacho kilikushangaza sana kilikuwa ni nini? Kwa sababu wengi tunajua kwamba ulikuwa ni ubunifu tu.
Kwanza mimi ninachokishangaa ni kitu kimoja. Nimezoea kuona jeneza mle ndani akiwemo maiti au marehemu. Sasa kitendo cha Tundaman kuchukua jeneza halafu yeye kujiweka mle ndani halafu akafanya kama surprise. Ya, unajua kweli yeye kama yeye hakukusudia kwamba ni kitu kibaya katika jamii, lakini unajua unaweza ukafanya kitu halafu baadaye ikaleta picha ambayo sio nzuri.
Kwa hiyo issue ilikuwa ni mtazamo wa watu waliotazama.
Yes, issue ni mtazamo wa watu waliotazama kile kitu. Ya, yeye kama Tundaman yawezekana, mimi sijui, yawezekana yeye alikusudia au aliamini kwamba akifanya vile atawapa watu attention. Yes, lakini sasa kumbe mwisho wa siku imeleta picha ambayo sio nzuri. Ya,
Kiimani kwa upande wa, kwa sababu nimeona alikuwa ni misalaba na vitu vingi, na Wakristo ndo ambao huwa mnafanya hivyo. Kiimani ile ilikuwa inaumiza wapi?
Ya kiimani ile kwanza sio kitu kizuri, mtu ambaye wewe unapumua, wewe ambaye mtu unaishi unapumua vizuri, halafu kuingia kwenye jeneza. Kiimani kikwetu, kwa imani yetu wa Kristo au kwa imani ya kidini, sio picha nzuri. Mtu ambaye wewe unapumzi kuingia kwenye jeneza, ndani ya jeneza, jeneza linahusu watu, mtu ambaye amekufa, mtu ambaye hayupo duniani ndio linamhusu hilo. Lakini kwa mtu ambaye ni mzima huruhusiwi kuingia kwenye jeneza wakati wewe unapumua. Tunajua kwamba jeneza linabeba watu ambao hawana tena pumzi, hawana tena uhai. Kwa hiyo kitendo alichokifanya ni short, sio kizuri. Sio kizuri.
Kwa aliomba, lakini niliona aliomba msamaha, akawa anasema kilichofanyika of course yeye ilikuwa ni ubunifu. By the way, Wakristo hawakuchukulia poa, tunasema haikuwa poa kwa upande wao, akawa ameomba msamaha. Ilikupa picha gani yeye kuomba msamaha pia?
Mimi nafikiri Tundaman kuomba msamaha amefanya jambo jema. Amefanya jambo jema kwa sababu amegundua kwamba amekosea. Na unajua ukishagundua kwamba umekosea inabidi uombe msamaha. Amefanya kitu kizuri kwa upande wa dini na kwa upande wa kijamii pia kuomba msamaha ni jambo jema. Lakini pia nimeona kama aliomba msamaha pia kwenye upande wa viongozi wa Simba. Amefanya jambo jema kwa sababu tukio ambalo yeye alitegemea halikuleta majibu kama ambavyo yeye alikusudia. Ya, Unajua, nimetangulia mwanzo kusema kwamba unaweza kukusudia kitu kizuri, lakini kumbe katika mapokeo wakapokea vingine. Yeye yawezekana hakuwaza mabaya, lakini sasa watu wanaopokea wamepokea tofauti na alivyokuwa anafikiria yeye.
Kwa sasa tukiachana na Tundaman na vitu vingine, by the way, kumekuwa na ushindani sana wa mpira na mambo mengine kama hayo. Kuna baadhi ya watu ambao wao ni upande wa timu nyingine, yeye ni Simba of course, unaona pia anawakandia ama anawaponda sana watu wa upande wa timu ya Yanga. Wao wamefurahia kile ambacho kilitokea cha yeye kupigwa stop, lakini pia watu wengine kuzungumza kwa ubaya, yani like waliona kama amepitiliza, so wakawa wanafurahi yeye kufanya vile, like yeye kufanya alichokifanya, wanafurahia kwa sababu hawakupenda pia kwa upande wao. Unahisi ni utimu ama ni kitu gani ambacho kinasababisha upande wa pili wafurahie yeye kuumia?
Upande wa pili, unajua swala lililotokea kwa upande wa pili pia sio swala zuri kwao. Yani ile picha ile ni picha ya kufa mtu.
Yes.
Sasa picha ya kufa mtu sio picha nzuri.
Na alikuwa anawaponda wao
Yes, ndio. Ndio, hapa alikuwa amewalenga wao kabisa upande wa pili.
kwamba wao ndo wamefariki, wamezikwa.
Yes, ndio maana sasa hapo upande wa pili yani huwezi kufurahia. Hawawezi kufurahia hata siku moja, lazima tu. Na ukiangalia pia ndo watu ambao wanamsakama sana, pamoja na kwamba ameomba msamaha, lakini wao ndo wanamsakama kwa maneno. Lakini angalia, mtu ameshaomba msamaha, kwa nini ndo wanamsakama? Kwa sababu ile issue Tundaman alikuwa amewalenga wao, umeona? Ndio maana yeye hakuwa anafikiria mabaya, lakini ile issue imewalenga wao moja kwa moja. Yes, ndio.
This time ukipata nafasi, kwa sababu unajua tukisimamia nafasi yako sasa ya kitumishi, ukipata nafasi ya kukutana na Tundaman, kipi kitakuwa jambo la kwanza kabisa kumwambia?
Kwanza kabisa nitamwambia Tundaman kwamba alichokifanya hakutegemea watapokea vile alivyokuwa amekusudia yeye, la kwanza. La pili, nitampongeza kwamba ulifanya kitu, lakini kile kitu ulichokifanya hukuwa ukifikiri watakipokea kama vile ambavyo wamekipokea. Lakini pia nitampongeza kwa sababu ameomba msamaha. Nitamwambia kwamba ni vizuri uliomba msamaha, ni jambo jema. Unajua pia msamaha, unapoomba msamaha watu wanaweza wakakupokea, lakini pia wakakataa. Sasa hiyo sio juu yako tena. Wewe umeshaomba msamaha. Unajua swala la kuomba msamaha ni kukiri, maana yake yeye amekiri.
Haijalishi wao wamepokea ama hawajapokea.
Ndio, msamaha ni msamaha tu. Yeye ameshaomba msamaha, kama wamempokea, kama hawajampokea, yeye ameshafanyaje? Ameshafunguka, ameshatoa kilichoko ndani yake, ndani ya moyo wake. Yes.
Bwana has_billion, una lipi la kuzungumza? Nimelazimika kumtafuta mtumishi kidogo atupe maneno halisi juu ya kile ambacho kilimtokea Tundaman na ambacho alikuwa amekiongea pia. Kwa upande wako maybe tunafunga vipi hili jambo la Tundaman na Wakristo, kwa sababu Wakristo pia ndio ambao walireact?
Okay. Labda tu mimi niseme kitu kimoja kwa kuhusu jamii. Asiwepo mtu ambaye anaweza akafanya kitu kama kile. Asiwepo mtu wa kufanya kama alivyofanya Tundaman. Ni kweli Tundaman hakuwaza mabaya, lakini kitu kama kile hakileti picha nzuri kwa sisi wa Kristo na kwa jamii nzima inayotuzunguka. Hakileti picha nzuri. Kwa sababu kumbuka kwamba jeneza linambeba mtu ambaye hana uhai, hana pumzi. Kwa hiyo kwa kumalizia tu hapo, mimi niseme tu kwamba tuwe makini sana. Tujifunze kuiga vitu vizuri. Yes. Na uzuri kwamba Tundaman mwenyewe amekiri kwamba alikosea na ameomba msamaha, hiyo ndio jambo jema.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.